Simba mpya ya kurudisha kila chake kilichopotea ni Simba yenye kikosi kizuri cha ushindani. Simba ili iwe bora msimu ujao ni lazima ifanye usajili mkubwa na mzuri. Kabla ya kusajili, cha kwanza ni kufanya tathmini nzuri ya wachezaji gani wanatakiwa kusalia klabuni na wachezaji gani wanapaswa kuachwa. Kumbuka hapa tunaiwaza Simba ya kubeba kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, kubeba CRDB Federation Cup na kufika japo nusu fainali mashindano ya kimataifa. Simba haiwezi kufika popote kama itaendelea kubaki na wachezaji hawa. Kwa jicho la kiufundi nimeona wachezaji 10 wa kuachwa. Kuachwa kwa wachezaji hawa kutafungua milango kwa wengine kuingia. Lakini pia ndiyo Simba mpya, Simba yenye makali itaenda kutokea. Tahadhari hapa ni moja tu. Simba wanatakiwa kwanza kujitathmini kwenye vitu viwili kabla ya kufanya maamuzi ya kuacha wachezaji. Kwanza ni kitengo chao cha scout. Lazima wakirekebishe kwa kukijengea uwezo wa kuwa na jicho la kuona wachezaji wazuri na kuwasajili. Kama kitengo kitawaleta wachezaji design ya Pa Omar Jobe, basi itakuwa ni kazi bure, kwa sababu utaacha wachezaji wengi na utashindwa kutafuta mbadala sahihi kwa kila eneo. Hili ni kosa la kiufundi. Jambo la pili ni uchumi mzuri. Kuna baadhi ya wachezaji ni wabovu lakini wana mikataba mirefu na klabu. Kwa mfano, wachezaji waliosajiliwa msimu uliopita kwa mkataba wa miaka 3 au 2, maana yake ukitaka kuwaacha unatakiwa kuvunja mkataba wa mwaka mmoja au miwili, na hapo bado hujasajili mbadala wake. Kwa hiyo inahitaji fedha nyingi kuhakikisha Simba bora na imara inakuja. Kama klabu haina fedha, basi wajaribu kuwa na kikosi reasonable. Twende nikuonyeshe wachezaji 10 wa kuwaacha. 1. Eneo la golikipa. Simba ina magolikipa watano: Ayubu Lakred, Moloko, Ahmed Feruzi, Hussein Abel, Ali Salim na Aishi Manula. Hawa wote ni wa Tanzania. Jiulize, ni golikipa gani kati ya hawa ni golikipa namba 1? Ni golikipa gani kati ya hawa akikaa golini moyo wako umetulia kama ambavyo mashabiki wa Young Africans mioyo yao hutulia akikaa golini Djigui Diarra? Jibu ni hakuna. Maana yake hadi sasa ndani ya Simba eneo la golikipa ndio eneo lenye idadi kubwa ya wachezaji wasio na uhakika wa viwango. Sio busara kuwatimua wote, lakini busara kubwa ni kumtimua kwanza kocha wa magolikipa. Daniel Ledesma Cadena sio kocha mzuri kwa timu kama Simba. Cadena ni mzuri wa kufundisha maarifa ya msingi ya golikipa kama kukamata mpira, kudive kulia na kushoto, kupari na tabia zingine za msingi kwa golikipa, lakini sio mzuri wa kufundisha ufundi wa golikipa, ambapo vitu hivi hupatikana kwenye hatua ya pili na ya tatu. Kiufundi katika taaluma ya goalkeeping, hatua ya pili na ya tatu ndio muhimu zaidi kwa golikipa wa soka la kisasa. Kupitia hatua hizo, golikipa ataweza kutawanya mipira, kusoma mchezo, kuwa na mawasiliano na wenzake, kuwa haraka kwenye maamuzi na kucheza kutokana na mahitaji ya kifalsafa na kiufundi kulingana na mechi husika. Simba ikipata kocha mzuri, usije shangaa Hussein Abel akawa ndio golikipa namba 1 wa Simba. Lakini pia naamini hata hawa akina Lakred unaona wanafungwa magoli ya kizembe, wakipata kocha mwingine wanaweza kuwa wazuri zaidi na wakatumika kuirudisha Simba ile iliyopotea. Kabla sijaenda namba 2, je, wajua kama kuna faida ya kutumia dawa za asili? Acha nikupe tatu za chapchap. Kwanza, dawa za asili hazina side effects, maana yake hutozalisha tatizo lingine baada ya kuzitumia. Pili, hazina gharama kubwa, hivyo itakusaidia kutotumia fedha nyingi kumaliza shida yako ya kiafya. Lakini tatu ni ufanisi wa dawa husika, kama ambavyo Pellegrino Sanitarium Clinic wanavyokuhakikishia ubora wa huduma zao kwenye kutibu magonjwa sugu. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na ugonjwa wowote ule, au una ndugu, jamaa, rafiki anasumbuliwa na tatizo lolote lile, basi Pellegrino ndio suluhisho lake. Namba zao ni hizi hapa chini, watafute leo, nami nakuhakikishia utanishukuru kesho. Sasa tuendelee. 2. Salehe Karabaka. Ni vizuri kuwa na vijana kwenye timu, lakini ni vizuri zaidi kuwa na vijana wanaopata zaidi muda wa kucheza. Hiyo ndiyo njia pekee ya kukuza na kuendeleza kipaji cha mchezaji. Salehe Karabaka ni moja kati ya vijana wapya waliojiunga na Simba dirisha dogo la usajili. Hana namba kwenye kikosi cha kwanza na muda mwingine hata sabu hayupo. Simba ina mawinga kama Ladack Chasambi, Edwin Balua na Kibu Dennis Prosper ambao wanatumika mara kwa mara. Binafsi naona wanatosha. Karabaka itamfaa zaidi akipelekwa kwa mkopo kwenye timu zitakazomhakikishia Namba kama Ken Gold, KMC, Namungo na zingine ambazo kwa uwezo wake anaweza kung'aa zaidi. Kiwango chake kikisha imarika, basi atarejeshwa kwa ajili ya kuisaidia Simba. Hivi ndivyo klabu zingine zinavyofanya kuhakikisha kikosi chake chote kinapata muda wa kucheza na kukusanya uzoefu. 3. Abdallah Hamis. Abdallah Hamis ni kiungo mzuri, ana umbo zuri, lakini kiwango chake bado hakitoshi kuwa sehemu ya Simba. Simba yenye malengo ya ubingwa wa Afrika. Abdallah ameshindwa kabisa kubato mbele ya Sadio Kanouté, Fabrice Ngoma, Babacar Sarr na Mzamiru Yassin Selembe. Narudia tena. Ukubwa wa malengo ya klabu kwa msimu lazima uendane na ubora wa kikosi. Abdallah Hamis sio bora wa kusema anastahili kuwa sehemu ya malengo makubwa ya Simba. Kama bado ana mkataba, klabu inaweza mtoa kwa mkopo, lakini kuendelea kubaki naye huku hana namba kwenye kikosi cha kwanza na hata benchi, hiyo ni hasara. 4. Babacar Sarr. Simba ina Babacar Sarr mmoja tu. Huyu ni kiungo mwenye sifa za kipekee, sio mobile player, sio box to box. Huyu ni typical holding midfielder. Kwa lugha ya kisoka yenye asili ya Kiitaliano, Babacar unaweza muita regista. Babacar shida yake ni moja tu, ana kiwango cha juu cha uregista, hata nusu hajafikia. Regista mfano wake ni Sergio Busquets. Kazi yake ni kudetect wapi mpira uende, ana detect kasi ya mchezo, anapiga pasi za aina zote, kulia na kushoto, juu na chini, ndefu na fupi, huku mwenyewe akibaki katika ukanda wa chini. Viungo wa hivi ni kama dereva wa gari, anafanya kila kitu akiwa amekaa kwenye siti yake, tena amevalia mkanda. Kwa mantiki hiyo, mwana hana kiwango cha kuichezea Simba. Simba yenye malengo makubwa. Huyu atafaa zaidi kama tu Simba itacheza kila siku na Mtibwa Sugar, Geita Gold, lakini sio Yanga, sio Mamelodi au Al Ahly na zingine ambazo ukizifunga basi una nafasi nzuri ya kufanya vizuri katika michuano mingi. 5. Aubin Kramo. Tangu atue Simba na msimu mmoja sasa na hajawahi tumika, hajawahi kuonekana na ubora wake ule aliokuwa nao ASEC Mimosas. Simba amefanya vizuri kuendelea kumpatia matibabu katika kipindi cha msimu mzima. Mwisho wa msimu kama hivi ni vizuri wakamtoa kwenye listi ya kikosi chake kwa matumizi ya msimu ujao kama bado ana majeraha. Kwenye mpira hii sio roho mbaya. Kwa mfano, pale alipo tuseme amepona, lakini bado hakuna uhakika wa kurudi kama zamani, basi wanaweza kumtoa kwa mkopo katika timu nyingine hapa hapa nchini na kumwangalia maendeleo yake, huku klabu ikiwa tayari imeongeza mchezaji mwingine wa kigeni. Unakumbuka Yanga walichokifanya kwa Yacouba Songne? Yes, sijakataa Simba kumpa matibabu, lakini akiimarika tu basi anatakiwa kupelekwa timu ambayo itampa nafasi ya kucheza na kurudisha makali yake. Ikitokea hata huko alikoenda ameshindwa kuonyesha hali nzuri ya kurudi, basi hakuna budi kumwacha moja kwa moja. 6. Henock Inonga Baka. Kiufundi Henock Inonga ni moja kati ya mabeki bora sana ndani ya Simba. Huyu sio beki tu, ni beki kiongozi. Anajua kucheza vizuri mipira ya juu na hata ya chini. Anajua kushambulia na kujilinda pia. Mkataba wake na Simba bado haujaisha, lakini morali yake ya kuichezea Simba inaonekana kuisha. Mapenzi kwa klabu yameisha kabisa. Muda mwingine ili timu kupata ushindi huhitaji kila mchezaji kuwa na afya, lakini unahitaji kila mchezaji ajitoe kwa 100%. Henock hii nguvu ya kujitoa kwa sasa hana. Ameikinahi Simba. Mchezaji wa hivi sio wa kubaki naye, anafaa kuachwa. Kumwacha mchezaji mwenye mkataba maana yake ni kumuuza. Simba wafanye kila namna wamuuze Inonga. Kinyume na hapo hasara itakuwa kwao, kwa sababu watamlipa mshahara mchezaji asiyependa kutumika. Atafanya tu makosa ambayo yatagharimu klabu. 7. Pa Omar Jobe. Mechi 14 dakika 417 Ligi Kuu Tanzania Bara, Jobe ana goli moja pekee. Huyu ni moja kati ya sajili zilizofeli kuonyesha makali kabisa. Kiwango na staili yake ya uchezaji haikuwa productive kabisa kwa timu. Ni kweli akiwa uwanjani anaonekana kuhangaika kusaka mpira kila kona, lakini msako wake haujawahi leta matunda kwa timu. Haukuwa na maana. Kuwa na mchezaji wa kimataifa mwenye kiwango cha Jobe ni kupoteza fedha na kuimaliza klabu. Kumwacha Jobe kutatoa nafasi kwa wachezaji wengine wa kimataifa. 8. Saido Ntibanzonkiza. Moja kati ya wachezaji wenye work rate nzuri sana uwanjani. Saido anakimbia sana. Muda wote anaonekana kuwa na uchu wa kufanya kitu. Muda wote yuko serious. Hachezi kimasihara wala kutania. Anajaribu kutoa kila alichonacho. Lakini lazima tukubali kuwa umri wa Saido ni magharibi ya roho. Umetaradadi. Ni umri wa jioni. Saido ana miaka 37. Work rate yake ilivyokuwa kubwa kwa misimu hii miwili, usitarajie kama atakuwa wa moto kwa japo msimu mmoja mbele. Ni kweli kijiji ya kikosi wazee, lakini sharti kuwe na uwiano mzuri kati ya faida yao na utegemezi wao. Simba mpya, Simba ya moto, Simba iliyorejea haina Saido Ntibanzokiza kama mchezaji wa kumtumainia. 9. Clatous Chota Chama.
Muda wa Simba kuwa mabegani mwa Chama umeisha. Zama za ufalme wake zifike ukingoni. Simba hawatakiwi kufanya makosa tena msimu huu. Makocha wengi wanapokuja Simba, Chama ndiye huwa kitambuzi cha timu inatakiwa kuchezaje. Utegemezi huu huifanya timu nzima kumtegemea mtu mmoja kiasi kwamba siku akikosekana ni ngumu sana kupata matokeo. Katika nyakati ambazo timu itakuwa inateseka na matokeo mabaya, lawama zote humwangukia Chama, kwa sababu siku akishindwa kuperform vizuri ndiyo siku timu haifanyi vizuri. Lakini pia kumbuka, umri wa Chama nao unayoyoma. Kama kiasili yuko slow, vipi na umri ukisogea mbele zaidi atakuwa slow zaidi. Maana yake Simba ijayo kama itamtegemea Chama basi itakuwa slow maradufu. Usije ukasahau, nidhamu yake kwa msimu huu sio ya kuridhisha. Ni dalili ya kwanza kuwa mchezaji ameichoka timu. Kuendelea kuwa naye ni kama kuyakubali matukio yake ndani na nje ya uwanja. Simba ya kupigana vikumbo na Al Ahly kwenye kugombania makombe ya kimataifa ni Simba isiyomtegemea Chama. Ni Simba isiyotikiswa na mchezaji mmoja kama inavyotikiswa sasa hivi. 10. Fred Michael Kouablan. Hadi sasa Kouablan yuko 50-50. Ukimwangalia vizuri utabaini kuwa ni mshambuliaji anayefunga magoli, lakini kwenye nafasi za wazi zaidi. Kwenye nafasi nne za wazi, moja ni goli. Maana yake ili Kouablan akupe magoli ni lazima utengeneze timu vizuri katika eneo la kati kwa kumtazama yeye. Kouablan sio mshambuliaji mbishi anayeweza kupambana kwa umbali mrefu na kufunga. Lakini pili, Kouablan anadhibitika kirahisi. Licha ya kuwa na kimo kizuri, lakini akikutana na mlinzi anayetumia akili zaidi ya nguvu, Kouablan hawezi kukupa kitu cha ziada. Kiujumla, unaweza kusema Kouablan ni mshambuliaji bora kwa timu zenye malengo madogo. Kouablan ukimpeleka Mashujaa anaweza kuwa top scorer kwa sababu atakuwa ni wa matumizi ya ligi za ndani. Kimataifa unahitaji deadly striker, kosa moja goli moja. Unahitaji mshambuliaji ambaye uwepo wake tu unatishia usalama wa mpinzani, mshambuliaji aliyekamilika ardhini na angani, kichwani na miguuni, mshambuliaji mwenye control nzuri anayeweza kuwa hold wapinzani, anayeweza japo kudribble umbali fulani na kushuti akapata goli. Kouablan bado, Kouablan hana hiyo ladha. Kwa leo acha niishie hapa. Niambie, nani Simba aachwe na nani abaki? Hakikisha una subscribe. Hadi wakati mwingine, kwaheri.